Naitwa ndugu Bernard Mwata, ni mratibu mkuu wa maonesho ya utalii ambayo yanatakiwa yafanyike mkoa wa Mara, Musoma mjini, makao makuu ya mkoa wa Mara, kuanzia tarehe 22 Oktoba wiki ijayo hadi tarehe 3 Novemba. Tukimaliza tarehe 3 basi tutakuwa tunaelekea pale Rorya kwa mkuu wa wilaya kumuunga mkono katika tukio la Rorya Fursa Festival. Mkoa wa Mara kiujumla, asilimia 99, tuseme asilimia zote ndo hifadhi ya taifa ya Serengeti ambayo ni hifadhi ya kimataifa inaitwa Serengeti National Park ipo mkoa wa Mara. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi wanajamii wa mkoa wa Mara au wananchi wa mkoa wa Mara tutangaze hizi fursa kwa kasi ili tuendane na kasi ya kimataifa. Mkoa wa Mara ni mkoa unaotembelewa na watalii mbalimbali na ni peak season, ni msimu ambao ni msimu wa watalii mwezi wa 10 hadi wa 11. Kwa tunawakaribisha sana Musoma mjini, uwanja wa Mkendo Musoma mjini, katika maonesho na tamasha la utalii. Tutakuwa na mashindano ya nyama choma, tutakuwa na mashindano ya mbio za mitumbwi ambapo Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye atashiriki katika kupiga kasia na kuweka kasia, kutoa na kuweka kasia. Lakini vile vile Mheshimiwa mkuu wa wilaya ndiye atakuwa mgeni rasmi siku ya uzinduzi ambao ni tarehe 24, siku ya tarehe 24 ndiye atazindua tamasha hili la utalii Serengeti Mara International Tourism Fair ambao ni tamasha kubwa na ina wadau mbalimbali kutoka Uganda, Rwanda, Kenya, mikoa yote ya Tanzania na nchi zingine za jirani. Lakini pia wadau wanakaribishwa katika kushiriki na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya mkoa wa Mara katika kuunga juhudi za Royal Tour kivitendo zaidi na kuvuta wawekezaji. Nawashukuru sana na karibuni sana mkoa wa Mara kuanzia tarehe 22 Oktoba katika maonesho ya Serengeti Mara International Tourism Fair. Mambo yatakwenda sawa kama tulivyopanga kiutalii.